Kocha wa Azam FC Kally Ongala mara baada ya mchezo huo alizungumza na waandishi wa habari na kutoa tathmini yake. Nadhani nini kilipelekea timu yake kuruhusu idadi kubwa magoli na kupoteza nafasi ya kutinga hatua fainali katika michuano hii kwa mwaka 2023. Walikuwa wapi?
Pole kwa kupoteza mchezo. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Ulikuwa mchezo mzuri, competitive. Congratulations to Singida Big Stars, nadhani wamedeserve kushinda mechi na huo ndio kweli. Sisi leo hatuku show up. Tumeconcede magoli kirahisi sana, lakini ndio kweli, kwa tunawapongeza wao. Wameweza kutufunga kwa leo, sio tulikuwa tuko sawa na tunachukua matokeo kama yalivyo.
Naona ulifanya sabu ya mawinga wawili, Idi Nado pamoja na Ayubu Lianga. Lakini pia nini ulikuwa unaenda kukitafuta ambacho ulikiona kimekosekana kwa Kipre Junior pamoja na mwenzie?
Of course tunataka tu refresh timu, tuongeze nguvu kwa sababu tulienda nyuma goli mapema tukaweza kurudisha, nadhani tukarudi kipindi cha pili tuka lack concentration na wao wakaweza kucapitalize kwenye hizo situation. Ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo hakuna jinsi ya kufanya, tunaenda tunapambana, tutapumzika. Kesho asubuhi tutacheza mechi ya kirafiki, tutarudi zetu Dar es Salaam.
Mwalimu, nimeona umeanza na walinzi wawili wa kushoto, Bruce Kangwa pamoja na Manyama, wote wamecheza upande wa kushoto. Ulikuwa unatazama nini zaidi kwenye kile ambacho umeanza nacho?
Hamna bwana, Manyama alikuwa anacheza center back, kwa hiyo Bruce anacheza full back. Swali lingine please.
Mwalimu, ilikuwa ni pressure ya mchezo kwa wachezaji ama ni nini kimesababisha mpaka mmeruhusu magoli mengi kiasi hiki?
Nadhani kwa kweli hili tatizo linajirudia rudia, kwa hiyo lazima tuangalie sisi wenyewe walimu, saa nyingine tumekosea sehemu kuwaelekeza wachezaji. Kwa hiyo tunachukua full responsibility, maki inaanza na sisi inamaliza na sisi. Kwa hiyo si ndio siku zote tutachukua lawama. Kwa hiyo sisi tutalinda wachezaji wetu, tutajiandaa tuweze kupambana tena.
Wewe ni bingwa wa kihistoria wa Kombe la Mapinduzi. Nini umejifunza zaidi kwenye msimu huu wa 2023?
Nadhani tunajifunza sio tu kuwa mabingwa nani, lakini tangia tuchukue timu nadhani kuna development imetokea, lakini tunapoteza kidogo consistency, kwa hiyo ndio inatucost. Saa ingine labda ni immaturity ya wachezaji wetu, lazima tuelewe kama Azam ni timu kubwa, ina pressure kubwa, kwa hiyo ukipata nafasi ya kuvaa jezi uweze kupambana. Hiyo ndio hali ya, ndio kweli, ndio huyo tunajaribu kuambiana kila siku na ndio hicho tutaendelea kuwaambia.
Neno lako kwa mashabiki wa Azam ambao pengine walitegemea mtachukua kombe hili.
Of course nasikia uchungu sana kwa washabiki kwa sababu wanatusupport sana na wao ndio wanatufanyisha sisi tuonekane wababe mtaani. Kwa hiyo tuko very disappointed, lakini hatuwezi kwa kila siku juu. Leo tumenani, tunahitaji support yao, tunaendelea kwenda mbele. Sawa.
Shukrani.